Ukiongelea industry ya comedy kibongo bongo, mtu kama Idris Sultani ni mtu ambaye hauwezi kuacha kumtaja kwa sababu ya zile comedy ambazo anazokuwa akiziposti, kama zinavutia hivi, alafu wakati mwingine zinakufanya hata kama una hasira hivi unajikuta ukiwa unacheka na kuweza kuenjoy pia sana. Najikuta naongea ile ambayo nilisema kutokana na ile picha ambayo Idris Sultan ameweza kuirusha leo katika social network na kuweza kuwafanya watu kama vile wakawa na komenti nyingi sana, lakini mwisho wa siku kama ni dream zake hivi ameweza kuposti picha ambayo pembeni yake yuko na mtoto mzuri Beyonce, alafu pale chini kabisa akamaliza kazi kwa kuandika ya kwamba subalheri. Ni kitu ambacho ameweza kukiposti, lakini mamia ya watu wameweza kucomment hiyo picha na kila mmoja kama kuonyesha zile feelings zake, kucheka na wengine kama vile kuandika comment pale chini. Lakini mtu mzima wa kuitwa Linex Sunday Mjeda aliweza kuandika kama huyo dada anakujua mimi najinyonga. Ndo kitu ambacho Sunday Mjeda unaweza kumuita Linex alichokiandika pale chini. Nikasema kwamba amani nyingi sana kwenu wote ambao tunazidi kujienjoy pamoja, lakini kutokana na hiyo picha ambayo imetumwa hapo, unaweza kudondosha comment yako na wewe tuweze kujua mawazo yako au unaichukulia vipi hiyo picha. Usisahau kucomment, kulike na kusubscribe katika bonge moja la channel hapa, namaanisha Danny Dee TV, ndio ile ile ambayo inafanya uzuri pia right now. Katika video yako pale chini kuna button fulani nyekundu imeandikwa subscribe. Unafanya kama ukigusa mara moja itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena, unakuwa tayari umesha turn on notification, alafu unakuwa ni mjanja wa kwanza kugumia na vile vitu vingi na vizuri ambavyo vinatoka hapa ndani. Mimi naitwa African Ruben, lakini pia ukiniita Kenny the Conscious inakuwa poa.